Young Lunya amefunguka kuhusiana na kolabo yake pamoja na Diamond Platnumz. Ni kolabo ambayo imefanyika muda mrefu tu na tayari ipo pale Pluto Republic kwa mwanetu Estukizi kama producer wa project hiyo hapo. Wakati wa uzinduzi wa duka la Country Boy, Young Lunya amebahatika pia kupiga story na waandishi wa habari na kuweka wazi kuhusiana na kolabo ambayo ameifanya na Diamond. Anasema mpaka sasa kitu kikubwa ambacho kinachelewesha kolabo hiyo ni yeye mwenyewe kwa sababu Diamond aishatoa baraka zote na kila kitu kilishakuwa tayari, ngoma iko fresh na anasema ni bonge moja la ngoma kwa kutokea katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Lunya anasema yeye ndo kikwazo, yeye ndo anayechelewesha na pale tutakapoona kwamba time imefika basi tutaisikia hiyo hapo ngoma, kolabo la kwake Diamond pamoja na Mbuzi Young Lunya. Sasa haya yote yametokea pale mtaa wa Mabatini Road jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa duka la Country Boy Country Wizzy Gaddafi. Mwanetu bwana ametimiza ndoto yake. Moja kati ya ndoto yake ilikuwa ni kumiliki duka la mavazi. As we know kwamba Country Boy amekuwa ni fashionist wa muda mrefu sana, miongoni mwa wasanii ambao wanazingatia sana katika muonekano wa mavazi na nini ni pamoja na Country Boy. Na siku za hivi karibuni pia mwanetu amekuwa akisafiri sana. Miongoni mwa vitu ambavyo pia amenufaika navyo katika safari zake ni pamoja na kujua machimbo ya kuweza kupata kodi kali ambazo zinaweza zikaja zikapendezesha pia wanetu wa Bongo. Sasa Country Boy bana amefungua duka lake pale mtaa ambao unaitwa Mabatini, ni mtaa barabara ya Mabatini, na amesema kupitia mtandao wake wa Instagram kwamba ukitaka kufika dukani kwake we ingia Google Map afu andika Mabatini, andika I am Swag Store, kwa maana kwamba ndo duka lake linaitwa hivyo. Google Map itakuelekeza moja kwa moja hadi kufika pale dukani, chimbo la pamba kali ambalo amelizindua siku ya hii leo. Stories zimepigwa nyingi sana na miongoni mwa mastaa wengine ambao walijitokeza pale ni pamoja na Conboi Kanabino. Mwanetu pia amezungumzia mwenendo mzima wa afya yake kwa sababu siku za hivi karibuni aliweka wazi kwamba anasumbuliwa na maradhi na alikuwa anatapika damu. Kwa hiyo anasema kwamba anaendelea vizuri na kilichokuwa kinamsumbua zaidi ni vidonda vya tumbo. Kitu kingine pia ni kuhusiana tu na ukaribu wao pamoja na Estukizi Zombie. Wanajivunia zaidi mafanikio ambayo yako nayo Estukizi kwa sasa kwa sababu wao ni miongoni mwa wasanii wa mwanzo kabisa kumwamini na kumpokea katika game ya muziki wa Bongo Flava. Mastaa wengine ambao walijitokeza katika uzinduzi wa duka la Country Boy ni pamoja na Mansuli Sinza Star, miongoni mwa mabrother ambao wanazingatia sana pia kwenye upande mzima wa mpangilio wa mavazi ni pamoja na mwanetu Mansuli, ameenda kumpa mashavu pia Country Boy, Malume pia Central Zone Moni ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo pale. Unaambiwa show nzima ilisimamiwa na DJ ambaye anaitwa DJ White_Africa, mwanetu ambaye amesimamia kwenye upande mzima wa shughuli ile pale kuburudisha na kucontrol kila kitu. Maoni yako ni nini kuhusiana na hii hapa story ambayo inahusiana na collab la Young Lunya pamoja na Diamond Platnumz? Tuone hapo kwenye comments. Nini pia unataka kutuambia kuhusiana na kuzinduliwa kwa duka la Country Boy? Tuandikie maoni yako hapo kwenye comments. Bye bye.